Mtazamaji, tunaendelea na mada yetu hapa mdahalo kuhusiana na jinsi ya kupambana na masononeko kutokana na kifo, kutokana na kupoteza kazi, kutokana na uhusiano kuvunjika au ndoa kuvunjika. Na tumeweza kusikiza kisa cha David Soli, amekuwa akitueleza tu yale mambo ambayo wanaangazia katika zile taratibu za kuanza kupambana na masononeko. Lakini hebu tusikize yanayosemwa Busia kuhusiana na mdahalo wetu wa leo.
Bainika kwamba jamii hukumbana na changamoto nyingi maishani, lakini swali ni je, ni vipi wanapaswa kukabiliana na changamoto hizi? Hebu tusikize.
Changamoto yenye napitia, labda nikiangalia maisha venye naenda, mtu anapopata shida, unapata labda mtu mke wake ameenda, mtu anakuwa na mawazo mengi, huenda unapata baadhi ya wengine wanajinyonga, kukosa mashauri. So mtu akipata mashauri anaweza endelea na maisha yake vyema na aanze upya, asahau yale yaliyopita na ajenge yenye inakuja.
Mashida yenye mavijana tunapitia ni nyingi kuhusiana na wasichana, mashida ndogo ndogo tu. But mi kenye naweza advise wa vijana wenzangu, yani ni kutuliza roho na kujikaza tu kiume, kwa sababu huyu mwanamke mwenye unajiua juu yake, ye mwenyewe alizaliwa kivyake, ukazaliwa kivyako. So kujiua itafanya nini? Haiwezi kusaidia, hii si dawa.
Siku hizi shetani anaharibu vijana. Mwepushe, mfate Yesu Kristo.
Ni hayo tu kwa sasa kutoka hapa kaunti ya Busia. Narejesha kwenye studio, naitwa Jane Cherotich.
Jane Cherotich, asante sana. Tunarejea hapa studioni, kuna baadhi ya maswali ambayo yametumwa hapa, lakini kabla ya kuyaangazia, David, ulikuwa tu unatueleza kwa kifupi yale mambo ambayo Soli ametaja, jinsi ambavyo unaweza kuanza hii safari ya kupambana na masononeko. Unaona kama ni mambo ambayo unaweza kufanya?
Naweza jaribu, unajua kila kitu ni kujaribu siku hizi.
Ni gani ambayo umeona kwako wewe inaweza kukufaa?
Sema ni ile tu ya kujiamini na kujua ya kwamba yale yametendeka na yametendeka yameisha. Na huo ukijua kama vile amesema ati haiwezi isha tu kwa haraka, lakini uende tu ukiachilia ukiachilia, ukianza kuwa na marafiki hivi na kuongeaongea vitu kama hizo zinanisaidia.
Soli, ulikuwa umefika kwa ile ambayo sasa mtu anaangazia ule uhusiano ambao alikuwa nao na yule mtu ambaye amefariki.
Ndio.
Nyingine ni ipi baada ya hapo?
So ukisha angazia huo uhusiano, yafaa uelewe, manake katika kila uhusiano kuna mambo yalikuwa mazuri na mambo yalikuwa si mazuri, eh. Na kila mtu awe nani lazima awe na uzuri wake, yeah, na ubaya wake. Hiyo tu ni hali ya maisha, hali ya binadamu. So tukisha angalia hayo, the next step sasa huwa kuna kitu tunaita completion letter. Ile unaandika hayo maneno ni kama wamwandikia huyo mtu mwenye ameaga, for instance. Ama kama ni ndoa kuvunjika, unamwandikia huyo mwenzako. So kutoka hapo sasa ndio huwa watafuta mtu sasa wamsomea hiyo, ndio uitoe kwa
Kwa roho yako.
roho yako. Na mara nyingine huwa lazima ufanye hivyo kama mara mbili tatu ndio utoe hiyo. Manake majonzi, grief ni emotional. Ni emotional. Na ukienda through your process, hizo emotions sasa huwa za kuja, zaanza
Zinatoka, zinadhihirika.
na that is the most important part. Yeah. So hiyo basically hiyo ndio process, lakini huwa twafanya ni kama ni workshop, it's like a 3-day program ile waenda wakaa na watu wengine ambao pia wako na majonzi, alafu mwaenda through your program. Kwa hivyo kuna vitu mingi sana huwa twa cover, hatuwezi kusema yote hapa tukamaliza. So lakini baada ya hiyo siku 3 unakuta kwanza utakuwa at least umetatua one relationship, alafu utakuwa na the tools sasa za kuenda uanze kutatua zingine. Alafu pia utakuwa unaweza kuangalia, unaona kuidentify grief kwa mbali na kuanza kuipambana nayo.
Kupambana nayo.
Ndio.
David, kwa sababu wewe umepitia mambo kadha wa kadha, unaweza kusema ni lipi ambalo ungependa kuanza nalo katika safari hii ya kupunguza hayo masononeko?
Hata lile jambo huwa linanisumbua ni watoto tu. Najua mama alipoaga aliwacha watoto wao wawili wachanga kidogo, miaka 8, mapacha.
Miaka mingapi?
So na mwingine 13 years. Na yule mkubwa mwaka huo ndio alikuwa anamaliza, mwaka jana ndio alikuwa anamaliza form 4. So unaona sijakaa nao vizuri vile naweza ati furahia ama tuongee sana nao, maanake sasa kama sasa wako Nyeri, nikipiga simu wananiuliza baba utakuja lini? Naambia labda nitakuja hii wiki ingine. Hiyo wiki mguu inaniletea shida, hata siendi kazi.
Kazi.
So unaona imekaa kama maisha ya kukaa mbali na watoto bado inaniumiza. Sina ile fare ya kwenda kuwatazama. Watoto wananiambia wananimiss. Naona sasa hata saizi wapigii simu, manake nikiwapigia simu wananiuliza baba utakuja lini? Hata unaona mkadogo kijana kananiuliza kwani baba ulitutupa? See, you know, yale mambo yanakuchoma kule, kazi imeharibika. Ile kitu ningeshika niuze, nilikuwa plot niliuza wakati mama alikuwa mgonjwa. So unaona hiyo kadhaa, kama ningekuwa tu karibu na watoto na niwe na msaada wa kuwasaidia, at least ningesikia roho yangu imetulia juu.
Unatulia kidogo.
Kama sasa hii holiday ningewaenda niwalete Nyeri nipumzike nao hapa Nairobi, tupumzike alafu niwarudishe. At least maanake kuna wakati walikuwa nauliza, yani sasa vile mama amekufa hatutarudi Nairobi. Hizo vitu zinanisumbua akili.
Kwa hivyo ile kwako wewe ile ya muhimu sasa hivi ya kukutuliza moyo ni watoto wako wawe karibu na wewe.
Ni watoto.
Alafu hiyo nyingine sasa ndio uchungu utaanza kuondoka wenyewe.
Utaisha.
So unaona kama hilo ni wazo nzuri, kuanza na yale ambayo uko nayo sasa, unafurahia yale ambayo yako hapa sasa, kwa kuna juhudi unaweza weka kujituliza na yale ambayo yalipo kabla ya kufikiria yale mengine ambayo umepoteza.
Kama vile David yasema, alimpoteza bibi, lakini nao pia watoto walimpoteza mama. Yeah. Na ile kitu muhimu kama familia ni muwe karibu, msaidiane. Yeah. Manake hii safari mko pamoja. Kitu cha pili ni uweze kuelewa jinsi watoto wanavyo process grief. Yeah. Unajua saa zingine huwa tunaona watoto hawaelewi ni nini kinaendelea, lakini hizo emotions zile mtu husikia, hiyo grief, jinsi unavyohisi ndio hata watoto wanahisi.
Unajua.
Tofauti yako na watoto ni kwamba watoto hawana vocabulary, tamthilia ya kujieleza. Kwa hivyo ni vizuri sana pia unakaa chini nao unawaeleza na unawaambia ukweli. Ile makosa moja huwa tunaona watu wanafanya ni unakaa na watoto unawaambia, ameenda kuwa na Mungu, Mungu alimpenda zaidi akamchukua. Huyo mtoto ukimweleza hivyo atakuwa akiwa mkubwa atakuwa na shida na Mungu.
Atakuwa anaona Mungu ndio ule mtu huchukua wale mimi napenda. Atakuwa anamuogopa Mungu. So ni vizuri tusiambie watoto vitu kama hizo. Unaambia tu kweli, mama aligonjeka akaaga. Lakini sisi wale tumewacha, lazima tuendelee na maisha na tumkumbuke mama. So hiyo inakuwa ni muhimu sana. Na pia
Ukimalizia Soli kwa kifupi, maana muda haunasi.
ndio. So nikimalizia tu kwa kifupi, majonzi ni kitu ambacho sisi wote binadamu, ni hali ya binadamu. Na huwa sote tunapitia majonzi one way or the other. Na ni vizuri tujifunze jinsi ya kupambana na hayo majonzi.
Naam, asante sana Soli Kiluta ambaye ni mshauri na saa kuhusiana na namna ya kupambana na masononeko na huzuni maishani. Iwe ni kitu chochote kile ambacho umepoteza, kitu ambacho kimekusononesha, unahisi kama maisha hayawezi kuendelea. Sasa yeye amekupa leo zile taratibu ambazo unapaswa kufuata ili kuweza kujisaidia kusonga mbele. Na David Mathenge naye ameweza kutueleza tu kisa chake tangu mke wake alipougua hadi akafariki na jinsi maisha yake yalivyo sasa, na ametueleza hapa kuwa lile jambo ambalo yeye anahisi litakuwa la kwanza katika kupunguza yale masononeko aliyonayo ni kuwa karibu na watoto wake. Naitwa Mashirima Kapombe. Nadhani kulikuwa na maswali mengi, lakini ni jinsi tu muda haunasi, na matumaini kuwa umejifunza mengi. Nitarejea hivi punde na taarifa kuu za saa 7. Usiondoke.